Sarufi gredi ya 7, andika kwa wingi ndilo swali la kwanza. Mfuko ule wenye mkate, mfuko ule wenye mkate na ndizi, mfuko ule wenye mkate na ndizi umechafuka. Nasoma tena, mfuko ule wenye mkate na ndizi umechafuka. Kwa hivyo tuandike kwa wingi. Mfuko utakuwa mifuko katika ngeli ya u, i. Ule itakuwa ile ngeli ya u, i. Wenye itakuwa yenye, mkate itakuwa mikate, na ndizi neno lile litabaki kuwa ndizi kwa kuwa hakuna wingi wa ndizi. Ndizi ni ndizi. Umechafuka ngeli ya u, i itakuwa imechafuka. Mfuko, mifuko ile yenye mikate na ndizi imechafuka. Nambari ya pili, tumia neno vua kutunga sentensi. Tumia neno vua kutunga sentensi katika hali timilifu. Neno si lingine ni vua. Nyakati ambazo tuko nazo za kawaida ni timilifu, tunatumia kiambishi me. Uliopita tunatumia li, ujao ni ta, na uliopo tunatumia kiambishi na. Kwa sasa tunatumia wakati timilifu me. Kwa mfano, baba amevua samaki. Samaki wengi. Baba amevua samaki wengi. Mwalimu amevua kofia yake. Unaweza pia sema mwanafunzi amevua sare. Mwanafunzi amevua sare. Kwa hivyo hizo sentensi tatu ziko katika nyakati ama wakati timilifu na kiambishi chake ni me. Sentensi ya tatu. Mtoto wangu amefundishwa, lakini wao. Mtoto wangu amefundishwa, lakini wao amefaulu. Sentensi, tambua neno lililopigiwa mustari. Neno lililopigiwa mustari ni wao. Kwa hivyo ili kutambua maneno yaliyotunga sentensi yote, ni vyema tuweze kuchanganua sentensi moja kwa moja. Mtoto ni nomino, wangu ni kivumishi kimilikishi. Amefundishwa ni kitenzi. Lakini lile neno ni kiunganishi, linaunganisha sentensi ama sehemu mbili za sentensi. Wao ni kiwakilishi kimilikishi na amefaulu ni kitenzi. Kwa hivyo usio kasahau wangu ni kivumishi kimilikishi na wao ni kiwakilishi kimilikishi. Kwa hivyo wao ni kiwakilishi kimilikishi. Shukran. Unda sentensi ambatano kutokana na sentensi ulizopewa. Unda sentensi ambatano kutokana na sentensi ulizopewa. Sentensi ulizopewa ni amepimwa na daktari. Sentensi ya pili, amepewa dawa na daktari. Kwa hivyo tunafaa kuunganisha sentensi hizo mbili ziwe ambatano. Na jibu laweza kuwa amepimwa na daktari, amepimwa na kupewa dawa na daktari. Sentensi ya pili yaweza kuwa amepimwa kisha akapewa dawa na daktari. Hizo ndizo sentensi mbili ambazo tunaweza andika kwa ili kuweza kuleta dhana ya sentensi ambatano. Swali: mwanafunzi alikuwa amemaliza mradi wake mwalimu alipofika. Mwalimu alipofika. Mwanafunzi alikuwa amemaliza mradi wake mwalimu alipofika. Kwa hivyo tunataka Kuangalia sentensi hiyo iko katika hali gani. Sentensi hii iko katika hali gani? Mwanafunzi alikuwa amemaliza. Alikuwa amemaliza. Wakati uliopita hali timilifu. Wakati uliopita hali timilifu. Tambua kitenzi, tambua kitenzi kisaidizi. Tambua kitenzi kisaidizi katika sentensi ifuatayo. Tambua kitenzi kisaidizi katika sentensi ifuatayo. Wanafunzi wangali wanasoma novela. Wanafunzi wangali wanasoma novela. Wanafunzi ni nomino. Wangali ni kitenzi kisaidizi. Ni kitenzi kisaidizi. Nao wanasoma ni kitenzi kikuu. Wanasoma ni kitenzi kikuu na pia huitwa kitenzi halisi. Novela ni nomino. Ona vile tumeweza kuchambua tena kwa urahisi. Jaribu yako nawe. Chagua vivumishi vya sifa kutoka kwenye orodha. Chagua vivumishi vya sifa kutoka kwenye orodha. Orodha kuna yeye, mkubwa, hilo, vibaya, wangu, watiifu. Kwa hivyo tunafaa kutambua vivumishi vya sifa kutokana na orodha hiyo. Vivumishi nitaweza kukueleza namna vinavyotumika. Kwa wangu ni kivumishi kimilikishi, yeye ni kivumishi cha nafsi. Yeye ni kivumishi cha nafsi. Mkubwa ni kivumishi cha sifa. Hilo ni kivumishi kiashiria, kinaashiria liko wapi lile ngeli alia lile, lile njitu, lile kie whatever, but ni ngeli alia. Vibaya ni kivumishi cha sifa, watiifu ni kielezi. Kwa hivyo kulingana na swali letu, chagua vivumishi vya sifa kutoka kwenye orodha, tutaweza kuangalia mkubwa na vibaya. Kwa mfano, vikombe vibaya vimeletwa, kwa hivyo ni sifa. Akifisha, swali lingine ni akifisha. Akifisha sentensi ifuatayo. Akifisha sentensi ifuatayo. Swali ni akifisha sentensi ifuatayo. Tuko na tumenunua tarakilishi. Tumenunua tarakilishi, kompyuta. Tumenunua tarakilishi, kompyuta mpya. Tumenunua tarakilishi, kompyuta mpya. Kwa hivyo kuna njia mbili za kuweza kuakifisha sentensi hii. Njia ya kwanza tunaweza tumia mshazari. Kwa hivyo angalia namna tunavyoandika neno kompyuta. Tumetohoa ni utohozi. Kwa hivyo njia ya kwanza tunaweza kwanza tuangalie tunavyoanzisha sentensi zozote zile. Tunaanzisha kwa herufi kubwa. Tumenunua tarakilishi. Tarakilishi na kompyuta ni visawe na ni neno moja tu. Kwa hivyo tunaweza hapa tutatumia mshazari, tarakilishi au kompyuta. Tarakilishi au kompyuta, then mpya. Kwa hivyo hiyo ni njia ya kwanza, tumenunua tarakilishi stroke kompyuta, au tumenunua tarakilishi, au pia tunaweza sema tumenunua tarakilishi. Alafu kwenye mabano tunaandika kisawe cha tarakilishi ambacho ni kompyuta. Pia tunaweka kompyuta kwenye mabano kuonyesha neno lililo kwenye mabano ni kisawe cha neno lililotajwa hapo awali. Kompyuta mpya. Kwa hivyo nasema tumenunua tarakilishi mpya bila kutaja neno lililo kwenye kompyuta, kwenye mabano. Tukitumia mabano tunaonyesha ya kwamba neno lililotajwa kwenye mabano ni kisawe, na pia linatoa maelezo zaidi kuhusu jambo ambalo limetajwa hapo awali.